Karibuni sana katika Our Proud Channel. Leo tutaona namna ya kusaga kwa kutumia kiwe. Kiwe ni tools au ni kifaa cha zamani ambacho kinatumika kusaga nafaka mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza kwa kuseti kiwe chetu. Tunaanza kuweka hicho kijiti kama bibi yetu hapo tunavyomuona. Hicho kijiti kinasaidia ile jiwe kuzunguruka vizuri. Na baada hapo utaendelea kuweka nafaka yako kama unavyoona hivyo, na huku ukiendelea kuzungusha kiwe chako au jiwe lako hilo. Kiwe ni mawe mawili kama hayo unayoyaona hapo, ambayo ni mawe maalum ambayo hayatoi mchanga. Kwa hiyo utaendelea kusaga kama hivyo nafaka yako. Leo sisi hapo tunasaga mtama. Utaendelea kusaga, na unavyoendelea kusaga hayo mawe yanakuwa yanatoa sauti, na sauti hiyo itakuwa inapungua kadri ya nafaka zako au nafaka yako itapokuwa inasagika vizuri, na mwisho wake inakuwa haitoi sauti. Ikistop hiyo sauti inamaanisha kwamba hiyo nafaka yako ipo tayari. Kwa hiyo bibi anatuonyesha na anatuonyesha kwamba nafaka yetu iko tayari. Kwa hiyo utatoa jiwe lako la juu hilo, na utatoa hizo chenga chenga ambazo hazikusagika vizuri, na unaweza ukazirejea tena kuzisaga tena. Anachukua chungio na anachukua hapo, yeye katuonyesha tu namna ya kusaga. Kwa hiyo kaweka tu kipolo au kiroba, lakini unaweza ukaweka kitu ambacho kipo safi chochote kile. Kama unavyoona kashauchunga, unaona kabisa unga wetu wa mtama huwa hapo upo vizuri kabisa na upo tayari kwa matumizi. Mpaka muda mwingine, karibuni sana.